Assalamu alaikum na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Siku nyingine tena, mzunguko wa saba wa michuano ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao ni unawakutanisha Simba ya hapa Dar es Salaam wakikipiga na Njombe Mji kutoka kule mjini Njombe mkoani Njombe. Timu zinatoka nje kutoka kule vyumbani ambapo wachezaji wale wa akiba walikwisha tangulia na sasa ni wachezaji ambao wanakuja kutoka ili waende kuanza mtanange huu ambao unasubiriwa kwa shauku kubwa kabisa na wengi baina ya mashabiki wa kandanda. Match Commissioner Khalid Bitebo Zembwela akiongoza jopo zima la waamuzi pamoja na wachezaji wa timu zote mbili ili kuja kusabahi mashabiki pamoja na kuanza mpambano wenyewe, mchezo ambao unazikutanisha timu hizi kwa mara ya kwanza katika ligi hii. Kumbuka kwamba timu ya Njombe Mji hii ni mara yake ya kwanza kucheza ligi kuu katika miaka hii na ni mechi yake ya kwanza hapa Dar es Salaam ambapo anakuja kukipiga na Simba. Sasa Njombe Mji kutoka kule Njombe, mkoa mpya hapa Tanzania, wamevaa jezi zao za rangi ya bluu bahari, ina michirizi ya rangi nyekundu hivi, inataka kwenda kwenye rangi ya chenza chenza hivi pale kwenye kifua, na kaptura zao ni nyeusi, zina mstari mweusi pale chini, soksi zao ni nyeupe. Tunategemea mpambano mmoja mkali sana hapa baada ya Simba kupata sare katika mchezo uliopita raundi ya sita, mnasema mzunguko wa sita, na kikosi pia kimebadilika kiasi hivi leo, Simba akiwa na goalkeeper Aishi Manula, Erasto Nyoni, Mohamed Hussein akiwa leo amerejea na amepewa nafasi ya kuwa nahodha wa mpambano huu ama wa mchezo huu. Mohamed Hussein mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania msimu uliomalizika, nahodha wenyewe wa Simba Method Mwanjali akiwa amekaa nje akisubiri nafasi ya kuja kuongeza nguvu hapo baadaye, na wachezaji wengine ambao wamekuwa ni wale wa kawaida kwa kiasi kwa siku za karibuni kukaa nje. Wakati ambapo line up ya timu ya Njombe Mji chini ya kocha Mrage Kabange, kijana huyu mchezaji wa zamani wa timu ya Simba, kijana kutoka Ujiji kule Kitongoni Kigoma, line up yake ndio hiyo pamoja na wachezaji wa akiba, na tunasubiri tu kuona mpambano utakavyokuwa. Hans Mabena, mwamuzi kijana ambaye ameanza kuchezesha ligi na uamuzi wake kuwa mwaka 2007. Naam, kabumbu imeanza. Kabumbu imeanza. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Azam Sports 2 ya Azam TV na mimi ni Barwan Mahuza, mwenzangu ni Hassan Ahmed, moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam ambako Simba wanakipiga na Njombe Mji. Haruna Manuel Okwi anamwekea Erasto, anaweka mpira kule ndani, anapata nafasi kule, gonga mpira kule, bado anakosa nafasi bado. Haruna Niyonzima anachopa ule mpira, anacheza maridadi kabisa Joshua John. Simba amepoteza nafasi nzuri kabisa ya kufunga. Kichuya anapenyeza, ameuwahi ule mpira Mzamiru Yasin, Mzamiru Yasin anamwekea Okwi, anapeleka mpira kule kona. Emmanuel Okwi alifanya kupress ule mpira na endapo kungekuwa hakuna mtu wa kuzuia ule mpira pale, basi ingekuwa mambo mengine. Nyoni anaweka mpira ndani kule, anagonga kichwa kule, goal! Emmanuel Okwi, yule yule Emmanuel Okwi na uwanja wake wa Uhuru hapa Dar es Salaam, mahala ambapo amepatumia vizuri kabisa. Amecheza kwenye viwanja vingine lakini hajafunga goli lolote, na uwanja huu umekuja kuwa ni sumu kwa walinzi na magolikipa wa timu zingine wanazokutana na Simba. Ile cross iliyomiminwa na Erasto Nyoni ikatua kwenye paji la uso la Emmanuel Arnold Okwi, akaugonga kichwa cha nguvu tu, ukagonga lile bomba pale na ukatokomea wavuni. Goalkeeper David Kisu hakuona chochote, alifanya kuona tu mpira unakwenda ni ufuate, lakini wapi. Mkude Jonas, pasi imepotea. Hawa walinzi wanajikanyaga, hatari kule, nini ile? Mwamuzi anasema hakuna kilichotokea, endelea na mpira. Yuko chini Laudit Mavugo. Acha wenzetu watatuonyesha picha ya marejeo nini kilitokea. Hiyo
Ni katika kuwania wania, beki akienda ukamgonga Mohamed Hussein, ukawa katika eneo zuri kwa Lord Kenda Kalimwa, naweza ukasema katika ile papatu papatu alikuwa mbele ya mpira.
Acha tuone vizuri. Alizolewa. Mwamuzi hakuwa ameona hiyo. Unawekwa mpira kule, anacheza vizuri kabisa goalkeeper kule David Kisu. Ni kona. Emmanuel Okwi alijaribu kupangua ile defense ya Njombe na kuchungulia. Yule ni Mzamiru Yassin yule.
Muzamil Yasin,
Kichuya. Okwi Emmanuel. Pasi safi kabisa kule. Mavugo anapeleka mpira nje. Goal kick.
Emmanuel Arnold Okwi aliupiga kofi kidogo tu hivi, lakini mlinda mlango alicheza na alama za nyakati za Laudit Mavugo, akaenda akacheza naye kidogo tu hivi, Mavugo akaupiga nje ule mpira, lakini hii ni pasi ya dimu sana.
Kichuya. Kichuya anaweka mpira. Cheza vizuri goalkeeper kule. Wameokoa na wanaondoka kwa kasi. Nchimbi hatari kwenye lango la timu ya Simba kule, ameondoka peke yake sasa. Anapiga mpira kule, gol, anapiga mpira nje peke yake kabisa. Hana heka heka yoyote ile. Amefanya kazi nzuri lakini ameshindwa kutumia nafasi ambayo angeweza kuwanyanyasa mabeki wa timu ya Simba.
Alichomoka vizuri, lakini pia wa kumsifia Erasto Edward Nyoni naye na katika eneo la katikati.
Pasi nzuri kabisa kule. Weka kule Mzamiru, weka mpira mzuri kule, gol! Mzamiru Yasin ambaye tulisema bado hajaonekana na amekuwa hajawa na kiwango kizuri sana tangu mwanzo, anaweka bao wavuni. Mzamiru Yasin, mchezaji wa kiungo inside right wa Simba.
Ni bao zuri mno ambalo analifunga Muzamiru Yasin, pasi mtambarizo na goli mtambarizo mithili ya nyoka, kwa maana kusema aliupiga kama ulivyokuja wakati huo, tayari aliangalia goli, mlinda mlango amekaa wapi, amesogea mbele hatua mbili, na Muzamiru Yasin akamchungulia, akaupitisha pembeni mwa kwapa yake, hatimaye unakwenda kuchungulia na kutikisa kamba zile. Kuku mara nyingi anapenda sana kutagia mayai yake.
Emmanuel Okwi amepenya. Okwi peleka pasi nzuri, Mzamiru, gol! Mzamiru Yasin anaweka bao la pili. Goli lake la pili Mzamiru Yasin, pasi safi kabisa kutoka kwa Emmanuel Okwi. Mzamiru Yasin anafunga bao kwa staili kama ile ile ya kuunganisha tu ule mpira.
Ni bao zuri tena lingine ambalo analifunga Muzamiru Yasin. Emmanuel Arnold Okwi wakimwita mhenga ama mkongwe, lakini mimi sioni hasa uzee wake. Ukimwita mkongwe pengine amecheza muda mrefu sana mpira, inawezekana, lakini kwa namna ambavyo anacheza huu mpira hivi leo na ameweka pasi hii, na thubutu kumwita pengine ukongwe wa Okwi katika ligi ya Tanzania bara bado haujaonekana, ama ndo ile ng'ombe hazeeki maini.
Ameshindwa kuhimili beki hatari kule sasa, anagonga kichwa kule, gol! Laudit Mavugo. Laudit Mavugo anaandika bao la nne kwa Simba. Laudit Mavugo anaweka bao la nne. Jinsi ambavyo wanamkaribisha, hii unaweza kusema karibu kocha.
Naam, na ni cross nzuri ambayo Shiza Ramadhan Kichuya alimchungulia Laudit Mavugo, aliuvusha mpira kwa mlinda mlango Kisu na ulimpita, ikawa kazi rahisi mno kwa Laudit Mavugo, na mipira ile mara nyingi ndio ilimpa jina kule Vital O ya Burundi. Kwa namna hali inavyokwenda Barwan, pengine kinaweza kikawakuta hawa Njombe Mji kilichowakuta waliopita kabla yao.
Acha tusubiri na tuone. Dakika 59, Simba ina mabao manne tayari na Njombe Mji haina kitu. Obash kapenyeza mpira mzuri sana kule sasa, Awadh Salum mimina mpira mkubwa mzuri kule, gonga kichwa, lakini goalkeeper anakamata. Mohamed Ibrahim weka mkwaju kule, kamata goalkeeper vizuri, anacheza ule mpira. Kumbe yumo. Anawekewa pasi nzuri sasa kule, anapenyeza kule, ala, alibaki ananyosha mikono kulalamika wakati wenzao wanakwenda kushambulia kwa kasi safi nzuri sana ile. Mapunda anamimina ndani kwenye lango la Simba, gonga kichwa, bado hatari kule, ananua mpira mkubwa kabisa anakwenda nje, goal kick. Tia machozi.
Mawili ambayo wameyafanya Njombe Mji, taona ulimiminwa vizuri, rebounds ile ya kurejea ukaja ukamkuta yeye, lakini ndio hivyo tena.
Hitimishia mchezo hivi.
Utayari lakini wa Nicola Jean na mawasiliano kati yake na Kichuya.
Filimbi Hans Mabena analia na mpira umekwisha uwanja wa Taifa, kumradhi, uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam.
Mabao ni 4 kwa Simba na Njombe Mji wanatoka vichwa chini, hawana kitu. Hii inaitwa karibu mjini. Mpaka kufikia mchezo wa mwishoni kabisa wa mchezo huu, Simba ikiwa imepiga makombora yasiyolenga goli, makombora yaliyolenga goli 9 na 3 kwa Njombe Mji, wakati ambapo yale yaliyokwenda kombo ni 5-5 kutoka kwa timu zote mbili. Kona 12 Simba wamepiga na 7 zikipigwa na Njombe Mji. Simba ikicheza madhambi mara nyingi zaidi, mara 18 na mara 9 zikipigwa wakifanya madhambi Njombe Mji. Simba wakiotea mara 2, Njombe Mji mara 5, lakini kadi moja tu ya njano imeonyeshwa hivi leo katika mchezo huu na kadi nyekundu yoyote ile haikuonekana. Simba wakiweza kupossess mpira ama wakimiliki mpira kwa asilimia 56 na Njombe 44. Utaona kwamba Njombe walijikaza na kuongeza nguvu kiasi kwamba hawajaachwa mbali sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.